Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chuma ukisuka mfupa huna. Na leo tupo pande za location na mbele ya screen za Alexander TV nimekuletea Yvette dada sana pamoja na mama la mama, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new updates zetu. Alexander TV hatupoi, hatuboi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kinyonge sana.
Ah, sawa.
Unaumwa?
Hamna.
Haumwi?
Eh.
Ya mama la mama, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko bien.
Uko bien?
Bien ngene.
Shu shu.
Ndaos.
Naona umetabasamu hapo. Napenda tabasamu lako.
Ndao.
Ya kwanza nikianza kwa upande wa mama la mama. Ya tumefanikiwa kuona leo mpo location. Tungetaka tujue labda huku location nimekuja kushuti ngoma ya nani?
Ngoma ya More Keys.
Ngoma ya More Keys.
Yeah.
Ni msanii ambaye unamkubali sana.
Ya namkubali yule mtoto.
Anaimba vizuri.
Anaimba vizuri, alafu ana kipaji, anajitoa na anahitaji support pia.
Anahitaji support.
Yeah.
Kwa watu ambao wanakufuatilia saa hizi unataka kuambia kwamba wamsupport More Keys.
Wamsupport maana yule ni mtoto mdogo, hajaona chochote afu anahitaji support. Yeah.
Ya, kwanza tungetaka tujue katika ngoma hiyo ya More Keys umeshuti umechukua kama nafasi ya nani katika ile ngoma?
Mama.
Umeshuti kama mama. Wewe ndio mama yake mdogo na More Keys.
Yeah.
Ya, tungetaka tuelewe ni changamoto zipi ambazo ulizipitia kipindi ambapo mnashuti ile nyimbo.
Changamoto niseme hamna changamoto yoyote maana tulianza salama na tukamaliza salama. Yeah.
Ya, hakuna sini yoyote ile ambayo kipindi mnashuti ilikupa ugumu?
Hamna.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa upande wako zote zilienda clear kabisa.
Zilienda clear maana mimi ni mtu ambaye najielewa sana.
Unajua nini unachokifanya.
Najua nini ninachokifanya afu nikiangalia mbele yangu ni watoto zaidi, ni wachanga wachanga. Kwa hiyo siwezi nikatetemeka kihivo.
Kwa hiyo ingekuwa watu wazima kama wewe kidogo ungekuwa na hofu ile eh?
Hofu, unahofia kitu fulani ila hamna.
Amna, kwa sababu ni watoto watoto wanasema ah, watoto wataniambia nini? Yeah. Kwa hiyo kwenye upande wa ngoma ya More Keys location hakuna changamoto ambazo ulizipitia kabisa. Yaani kwa upande wako mambo yote yalikuwa ni fresh.
Fresh mnyama.
Yeah, ilikuwa ni unyama kabisa.
Yeah.
Yeah, nikija kwa upande wako dada sana, tungetaka tuelewe katika ngoma ya More Keys wewe unaizungumziaje?
Ah, mimi pia nimeipenda maana nimeona ndani yake mna kitu. Eh.
Unaona ndani yake mna kitu.
Eh.
Kitu gani?
Ana kipaji. Ana kipaji maana ngoma yake nimeisikia na nimeelewa. Kwa ndo hivyo.
Imekufunza nini hasa?
Maisha tu. Kila kitu kinawezekana. Ko mwanzo wa ugumu, kila kitu kinakuja na ugumu kwanza, kisha baadaye utajua kila ambacho utavuna. Ko ni hivyo, tuzidi kusapotiana. Mambo yatakuwa sawa.
Yeah. Katika ngoma hiyo ya More Keys hakuna sini yote ile ambayo labda ulifanikiwa kushutiwa ambayo changamoto ukazipitia nini?
Hapana, sijashoot.
Haujashuti. Yeah, sasa wewe umefuata nini huko location?
Nimekuja tu unajua vitu vingine mpaka support kidogo, so lazima ushoot.
Yeah, tulifanikiwa kumuona mtoto wako akiwa anashuti katika ngoma ya More Keys. Wewe kama mama yake mzazi, ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kumruhusu mtoto wako kushuti au kushutia kwenye nyimbo ya More Keys?
Mi ile ngoma nilielewa ko ikahitajika kuwe na mtoto. Ko kwa ni vyema tu nimpeleke mtoto pale, maana kuna kitu kinataka kifanyike cha kufunza. Ko nikaona nafasi ile inahitaji mtoto pia, ndio nikaona acha tu nimlete mtoto acheze usele.
Ukaona mtoto wako anafaa. Yeah, changamoto zipi ambazo ulizipitia location wewe kama mtoto wa kike?
Aha, sijaona changamoto yoyote.
Huko si tunajua kuna baba la baba huku, miamba wapo huku.
Hakuna. Huku ni kazini ko.
Unajua hata kuna wale mahusiano waga yanaanziaga hata kazini. Unasikia dada sana, njoo kwanza tuongee hata inbox nini eh? Au kukutana nazo hizo?
Hawakosagi. Sema tu ndio hivyo.
Au kosagi? Ulikutana nazo hizo? Kuna mtu alikuvuta dada sana. Ukamjibuje sasa?
Ah, ni mambo kazini. Ah.
Ukamwambia upo kazini. Kwa kutafute tafute mamida mida.
Iko hivyo tu.
Iko hivyo. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Sio ucheke mama la mama. Waambie mashabiki wa Alexander TV mtu ambaye kidogo ulikuwepo location lakini
Hakuna. Sio lazima nimtaje.
simtaje. Share na wenzio. Kwa hiyo kipindi upo location ndizo changamoto ulizipitia.
Zilikuwa hivyo.
Lakini ulifurahia ama?
Kawaida tu.
Uliona kawaida. Mapenzi huanza popote.
Ni lazima.
Ya, nikija upande wako huku mama la mama, au sio? Ya, pia tulifanikiwa kuona mtoto wako alikuwepo kwenye location ya Mokiz na alikuwa ameshuti baadhi ya sini. Wewe kama mama yake ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kumruhusu mtoto wako kufanya au kushuti ngoma ya Mokiz?
Kwa sababu Mokiz mwenyewe ni mtoto na inabidi awe na watoto wenzio. Ya. Nilikuwa sina budi kumkataza mtoto kushuti, maana Mokiz mwenyewe ni mtoto. Afu kwenye nyimbo ya Mokiz ukisikiliza kwa makini na ukielewa, hamna mambo ya kiuniuni nini, hajataja uhuni, ni maisha. Na unajua hao ni watoto. Kuna vitu, kuna muziki anaweza akakusikiliza na akajenga kitu fulani kwenye hisia zake. Kwa nilikuwa sina budi kumkataza, ni vyema, maana mimi sijui mbele yake. Labda na yeye huenda anaweza akawa kama Mokiz, mimi sijui.
Ndiyo.
Yeah.
Ya, kwa ni kitu gani ambacho ulikiona kwa Mokiz tofauti na wasanii hapa kwetu?
Kwanza yule dogo anajiamini, afu anajituma, afu ni mwelewa. Yeah.
Ya, ni mtu ambaye anajituma pia ni mwelewa.
Ni mwelewa.
Ya, nikija kwa upande wako hapa dada Sana. Ya, ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikiona kwa Mokiz na cha utofauti na wasanii hapa nyumbani?
Utofauti upo, maana ule mtoto ni wa kitofauti tu niseme, maana nimuelewa, sio kisi nilimuona.
Pia ana talent.
Ana talent ndani yake kwa support, tuzidi kusapotiana. Naamini atafika mbali na atakuwa kama wengine.
Ya, neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Wazidi tu kufuatilia chaneli yetu ya Alexandra TV. Wasikose kulike, kushare na kusubscribe.
Yeah. Nikija kwa upande wako mama la mama, neno la mwisho la kumwambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Neno la kuambia mashabiki wa Alexandra TV ni kwamba wazidi tu kutusapoti na wazidi kutufuatilia.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo, upande chumo, ukistuka mfupa huna. Na leo tulikuwa pande za location na nilifanikiwa kupiga mastori na dada Sana bila kumsahau mama la mama. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Behind the camera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.